Jitokeza katika kaunti ya Nakuru na kutoa wito kwa Rais William Ruto kukabidhi vipande vya ardhi kwa familia ambazo hazijapata makao tangu ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Mike Chalo na taarifa hii.
Katika kikao kilichowaleta pamoja viongozi wa wakimbizi kutoka zaidi ya kaunti 16 nchini, wakimbizi hao waliendelea kulalamikia kutelekezwa na serikali tangu kufurushwa kwenye makao yao baada ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Hii serikali yetu ni serikali ya bottom up. Kama aliweza kusaidia watu wa Mkurujenga, akawajengea affordable house, wakatoka kwa ile nyumba walikuwa wanaishi wakaenda kuishi hapo, hata sisi anaweza kutusaidia, kwa sababu sisi tayari tuko na mashamba ilinunuliwa na President Kibaki.
Tuko na miaka 18 tangu displacement happen. Na pia hao watu ambao wako IDP wengi wamekufa, waliweza kupatiwa pesa, wengine waliweza kupatiwa pesa kidogo na serikali, na zile pesa walipewa na serikali zikawekwa kwa bank, nyingi zilifungiwa na ile serikali ilikuwa mbele, hawajapata pesa zao.
Kwa mujibu wa viongozi hao waliokusanyika kwenye boma la aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, wakinuia kumtuma kama mjumbe kwa Rais Ruto, ni kuwa zaidi ya familia 78,000 hazijapata makao ya kudumu tangu ghasia za mwaka 2007.
Kuna mashamba takriban 77 parcels of land ambayo imebakia, ambayo haijapatiwa mtu yoyote. Hiyo mashamba ndio imeendelea kunyakuliwa na watu, land brokers na wengine administration.
Hawa watu wanauliza haki yao. 77 shambas ile wataweza kuwa settled, na wamesema even if it's one acre ama quarter acre, they will be okay. Eh?
Aidha, wakimbizi hao wanalenga kukutana na Rais Ruto ili kupaza kilio chao kwake.
Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, tunakutuma kwa president, tunataka kikao na yeye, maana yeye anajua mambo yetu.
Vilevile wanadai vipande vya ardhi vilivyotengwa na serikali ya Mwai Kibaki kwa wakimbizi sawa na shilingi bilioni 2 zilizotengewa wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi. Mike Chalo, TV47, kaunti ya Nakuru.
Tuangazie mengine. Uamuzi wa